A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahli aadahum. Ndugu zanguni Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sisi tunazungumzia masail za mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mujibu wa fatawa za Mujtahid al-Alam As-Sayyid Sistani, Allah subhanahu wa ta'ala amjaalie umri mrefu, amin. Na mada yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika mambo mengine tulishazungumzia, sasa hivi tunazungumzia vile vitu vinavyobatilisha saumu. Tulisema ni vitu 9 na ambavyo tumeshavitaja katika vipindi vilivyopita. Kwanza ilikuwa ni kula na kunywa, pili ilikuwa ni kujamiiana au kusuhubiana, la tatu ilikuwa ni istimna au kujichua, swala la nne lilikuwa kuwazulia uongo Allah subhanahu wa ta'ala au mtume wake au maimamu alayhi afdalu salatu wassalam. La tano lilikuwa ni kumeza kwa vumbi au moshi mzito. La sita lilikuwa ni kuzamisha kichwa ndani ya maji. Na sasa hili swala la saba tunalizungumzia sasa hivi ni kubakia katika hali ya janabat au haidh au nifas hadi alfajiri. Ndugu zanguni, hadi alfajiri hapa tunamaanisha muda mchache kabla ya adhana ya sala ya alfajiri. Masala 1628. Iwapo mtu aliye katika hali ya janaba hata oga ghusli kwa makusudi hadi kuadia wakati wa sala ya alfajr, basi saumu yake itakuwa batil, itabatilika. Na iwapo mtu atakuwa analazimika kufanya tayammum na yeye mwenyewe lau hatafanya, basi huyu naye saumu yake itakuwa batil. Sharia hii inatumika kwa kadhaa za saumu za mwezi wa mtukufu wa Ramadhani vile vile. Ndugu zanguni, kwa kifupi, wewe usiku umekuwa muhtalim. Muhtalim ni yule mtu ambaye ameingia katika janaba, unakuwa katika hali ya janaba. Sasa wewe kama mpaka wakati mchache wa adhana ya alfajiri hukuoga, hukufanya ghusli janaba, basi saumu yako itakuwa batil kwa makusudi. Na lau katika muda mchache ambao ulipata wa mwisho, badala ya ghusli ungefanya tayammum na ukanuia ukaendelea na saumu yako na hukufanya tayammum, basi nawe pia katika sura hii saumu yako ni batil, na baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utalipa kadhaa. Na kama ulikuwa unalipa kadhaa na jambo hili likatokea, sura hii ikatokea, basi sheria ni hiyo hiyo, itakuwa kadhaa yako hiyo ni batil. Masala 1629. Iwapo mtu katika hali ya janaba hata oga ghusl kwa makusudi hadi wakati wa sala ya alfajiri, basi saumu zake zilizo wajib, mbali na zile saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani na kadhaa yake, saumu zile ambazo zimepangiwa siku maalumu kama zile za mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi saumu yake itakuwa sahihi. Mbali na saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika sura hii saumu zako zitakuwa sahihi, isipokuwa saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani tu ndio sheria haitumiki hapo. Namba 1630. Iwapo mtu ataingia katika hali ya janaba wakati wa usiku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na hakuoga ghusli kwa kimakusudi hadi wakati mfupi uliowekwa kabla ya adhani ya sala ya alfajiri, basi itambidi afanye tayammum na kufunga saumu hiyo. Hata hivyo, kwa tahadhari iliyosisitizwa, ilipwe kadhaa ya saumu hiyo. Ndugu zangu, ni wewe usiku saa 6, saa 7, saa 8 umeingia katika hali ya janaba, lakini haukuoga ghusl janaba mpaka sala ya alfajiri, adhana ya alfajiri, muda mchache. Katika muda huo huwezi kuoga, wakati wa sala utakuwa umeshaingia. Kwa hiyo muda ule uliobakia mchache, fanya tayammum. Na kwa tahadhari iliyosisitizwa, unaambiwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unatakiwa ulipe kadhaa ya saumu hiyo. Masala 1631. Iwapo mtu katika hali ya janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani akisahau kuoga ghusl na akakumbuka baada ya siku moja kupita, itambidi yeye alipe saumu hiyo kwa kadhaa. Na iwapo yeye atakumbuka baada ya siku chache kupita, basi itambidi alipe kadhaa za saumu za siku hizo, ambamo yeye anakuwa na uhakika wa kubakia katika hali ya janaba. Kwa mfano, iwapo yeye hatakuwa na uhakika kuwa yeye alikuwa katika janaba kwa muda wa siku 3 au 4, basi itambidi alipe kadhaa ya siku 3. Ndugu zanguni, wewe uliingia usiku katika hali ya janaba muda wowote ule na ukasahau kuoga ghusl janaba, ukaendelea na saumu zako siku moja, ukakumbuka labda baada ya siku moja. Kwa hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utalipa saumu moja kadhaa, na kama zitapita siku 3, basi unaambiwa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utalipa saumu 3 za kadhaa. Masala 1632. Iwapo mtu hatakuwa na muda wa kuoga ghusl janaba au ghusl au kufanya tayammum katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ambamo aliingia katika hali ya janaba, basi saumu yake itakuwa batil na itakuwa wajib juu yake kulipa kadhaa ya saumu hiyo na vile vile kafara. Ndugu zanguni, wewe uliingia katika janaba usiku, haukufanya ghusl janaba, kwa hiyo unaambiwa hapo ulipe kadhaa na kafara. Kafara ni nini? Kafara ni adhabu au fidia kwa sababu ya kutokutimiza jambo fulani, unaambiwa ulipe kafara. Masala 1633. Iwapo mtu atafanya uhakika, iwapo yeye anao au hana muda wa kutosha kwa upande wake, na akiamini kuwa anao muda kwa ajili ya kuoga ghusl, akaingia katika hali ya janaba, na pale atakapokuja kutambua hapo mbeleni kuwa kwa hakika muda uliokuwapo ni mdogo, basi itambidi afanye tayammum na saumu yake itakuwa sahihi. Na iwapo yeye atachukulia bila ya kufanya uhakika wowote kwa yeye ana muda wa kutosha upande wake na akaingia katika janaba, na pale atakapokuja kutambua hapo mbeleni kwa muda ulikuwa ni mdogo, itambidi afunge saumu kwa tayammum, na itambidi yeye kama ni tahadhari iliyosisitizwa alipe kadhaa ya saumu hiyo. Wewe kabla ya kuingia katika janaba hukupiga mahesabu yako sawa sawa kuhusu muda ule wa kufanya ghusl, na sasa kwa bahati mbaya wewe ukajiingiza katika swala hilo na ukaja kutambua sasa huna muda wa kuoga ghusl, bali una muda mchache kabisa. Sasa hivi adhani itaingia. Sasa hivi kwa Bukoba ni saa 11 na dakika 53. Wewe unashtuka saa 11 kasoro dakika kasoro dakika 11 kamili labda umeshtuka, au 11:05, dakika 5 tu 10 unazo, huwezi kuingia kuoga ukafanya ghusl mfano. Kwa hiyo unaambiwa ufanye tayammum, unuie na ufunge saumu ya siku hiyo, lakini itakubidi ulipe kadhaa ya saumu hiyo. Masala 1634. Iwapo mtu atakuwa katika hali ya janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na anajua kuwa iwapo yeye atalala basi hataweza kuamka hadi alfajiri, basi inambidi yeye asilale kabla ya kuoga ghusl, asilale kabla ya kuoga ghusl. Na iwapo atalala kabla ya kuoga ghusl na hakuweza kuamka hadi alfajiri, basi saumu yake itakuwa batili, na kadhaa na kafara vyote kwa pamoja vitakuwa wajib, faradhi juu yake. Wewe ndugu zanguni, umeingia katika hali ya janaba na ukilala unajua hutaweza kuamka kuoga ghusl. Sasa inabidi usilale uoge ghusl. Na lau kama utalala na ukapitiliwa na usingizi mpaka wakati wa sala alfajiri ikaingia tayari, basi katika sura hii wewe unatakiwa ulipe kadhaa na kafara. Mfano, wewe umekuwa muhtalim saa 6 usiku, na kama utalala unaona hautaweza kuamka, basi unatakiwa kuoga ghusl janaba wakati huo huo, na kama hukufanya hivyo itakubidi ulipe kadhaa na kafara. Maswala kama haya tena yatazungumziwa pia zaidi kwa mapana pia katika masala zinazokuja. Masala 1635. Wakati mtu aliye katika hali ya janaba akilala katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan na akiamka tena, basi ihtiyati wujubi ni kwamba iwapo yeye hatakuwa na uhakika wa kuamka tena, basi asilale tena kabla ya kuoga ghusl, hata kama yeye atakuwa na matumaini mafinyo kuwa yeye ataweza kuamka kabla ya alfajiri iwapo atalala tena. Ndugu zanguni, tunaambiwa hapa Ukiwa katika janaba usibahatishe kuwa utaoga ghusl iwapo utaamka tena, acha nilale. Usibahatishe. Ukiamka tu uoga, fanya ghusl janaba. Bora kama utaweza kuweka muda katika simu yako au saa yako itakayokuamsha, itakuwa vizuri. Siku hizi tuna simu zetu hizi, kila mtu anatembea na simu kama hirizi. Kwa hiyo unaweza kuweka kengele yako ikuamshe saa fulani, hapo utakuwa una uhakika labda. Au kama una saa yako uweke saa yako, ikilia saa fulani italia, itakuamsha. Ndio hapo unaweza kuwa na uhakika kuwa utaamka uoge. Lakini vinginevyo swala la kubahatisha, unaambiwa afadhali ukishashtuka usingizini uoge, usibahatishe kama nikiamka, lao nikiamka tena nitaoga. Masala 1636. Iwapo mtu katika hali ya janaba katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan akawa na uhakika iwapo yeye atalala basi ataweza kuamka kabla ya wakati wa sala ya alfajiri na ataweza kuoga ghusl janaba pale atakapoamka na akapitiliwa na usingizi kiasi kwamba ukafika wakati wa sala ya alfajiri, basi saumu yake itakuwa sahihi. Na sheria kama hii inatumika kwa mtu yule ingawaje hakuwa na uhakika kabisa, pale alikuwa ana matumaini ya kuamka kabla ya wakati wa sala ya alfajiri. Wewe umeingia katika janaba hususan katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na ukawa na uhakika kwa wewe ukilala utaamka, na kama nilivyosema, ukiweka katika simu yako itakuamsha saa fulani, au saa kengele itakuamsha saa fulani, na lao utapitiliwa hadi wakati wa sala alfajiri, basi saumu yako itakuwa sahihi. Lakini hata hivyo ni vyema kabisa ukaoga wakati wowote ule wa usiku. Sharia masala 1637. Iwapo mtu katika hali ya janaba katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa na uhakika au matumaini ya kutosheleza kuwa iwapo yeye atalala basi ataweza kuamka kabla ya muda wa sala ya alfajiri, lakini hakuwa makini wa uhakika kuwa baada ya kuamka yeye atafanya ghusl. Iwapo yeye atapitiwa na usingizi hadi wakati wa sala alfajiri, basi atadaiwa kadhaa ya saumu hiyo ambayo itakuwa wajib juu yake kama ihtiyar. Ndugu zanguni, ukiamka na ukafanya ghusl, haukufanya ghusl na ukapitiwa na usingizi hadi adhani ya sala alfajiri, basi utalipa kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yaani wewe ulikuwa na ujua kabisa mimi nitaamka, lakini ile utaamka utafanya ghusl, hutafanya ghusl, hapo kidogo ulikuwa huna msimamo sawa sawa, basi unatakiwa saumu hiyo ulipe baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kama kadhaa. Masala 1638. Iwapo mtu katika hali ya janaba katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani akawa na uhakika na matumaini ya kutosheleza kuwa iwapo yeye atalala ataweza kuamka kabla ya sala ya alfajiri, lakini yeye hategemei kufanya ghusl hapo au akawa hajaamua kuhusu jambo hilo, basi saumu yake itakuwa batil. Iwapo yeye atalala hakuweza kuamka, basi kadhaa na kafara vyote vitakuwa wajibu juu yake. Ndugu zanguni, wewe katika hali ya janaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Ukawa na uhakika utaamka, lakini ile utakapoamka utaoga ghusl, hautaoga ghusl, swala hili kwako halikuwa la msisitizo, hukuwa na makini nayo, basi unaambiwa kama utaamka basi na sala ya alfajiri kaingia, itabidi wewe ulipe kadhaa na kafara, saumu yako itakuwa batil. Ukiamka na haukuwa na msimamo wa kufanya ghusl na ukalala hadi asubuhi na sala ya alfajiri ikaingia, basi utalipa kadhaa na kafara baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Masala 1639. Iwapo mtu katika hali ya janaba akilala na akaamka katika usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na akawa na uhakika au matumaini ya kutosheleza kwa iwapo yeye atalala tena ataweza kuamka kabla ya sala ya alfajiri, kwa tegemeo kamili la kufanya ghusl baada ya kuamka hapo, na akapitiliwa na usingizi hadi wakati utakapowadia alfajiri, basi itabidi yeye afunge kadhaa ya saumu ya siku hiyo. Na iwapo yeye atalala kwa mara ya tatu na hakuweza kuamka tena hadi wakati wa sala ya alfajiri, basi itakuwa ni wajibu juu yake kuweka kadhaa ya saumu hiyo baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile kafara kama ihtiyati istihbabi. Ndugu zanguni, niwaelezeni kwa kifupi. Yaani ukalala ukaamka mara mbili, ukalala ukaamka, ukalala ukaamka, na lao utapitiliwa na usingizi hadi sala ya alfajiri ikakupita, basi utalipa kadhaa peke yake. Masala hii inaendelea. Na haukufanya ghusl, umelala umeamka, hukufanya ghusl, ukalala ukaamka, hukufanya ghusl, ukalala na mara ya tatu haukuweza kuamka hadi wakati wa sala ya alfajiri ikaingia au umepita, basi hapa utalipa kadhaa na kafara. Umenielewa? Umelala umeamka, umelala umeamka, hukufanya ghusl, alfajiri ikaingia, utalipa kadhaa. Sura ya pili, umelala umeamka, umelala umeamka, hukufanya ghusl janaba, na ukalala tena na alfajiri ikaingia, hujafanya ghusl, hapa unalipa kadhaa na kafara. Kwa hiyo ni vyema kabisa ukiamka mara hiyo hiyo au ukiingia katika janaba, oga kabisa, na kabla ya kuingia janaba, labda kama unachota maji unaweka tayari, chota maji weka tayari, ujue ukimaliza, ukiingia katika hali ya janaba ukiwa muhtalim, unayo maji tayari, hauna haja ya kwenda kuchota mtoni, basi itakuwa wewe umejiepusha na maswala mengi sana. Masala 1640. Wakati mtu atakapokuwa muhtalim, mtu ambaye ameingia katika janaba, wakati akiwa amelala, usingizi wa kwanza, pili na watatu unamaanisha kuwa kulala baada ya kuamka, na usingizi ambamo yeye amekuwa muhtalim haitahesabika kama ni usingizi wa kwanza. Umelala umeamka, umelala umeamka, umeingia katika ihtilam, umekuwa katika janaba, lakini hauwezi kusema huo ni usingizi wako wa kwanza. Yote inahesabika kama ni usingizi zote tatu. Masala 1641. Iwapo mtu ambaye yuko katika hali ya saum akiwa muhtalim wakati wa mchana, si wajib juu yake Kufanya ghusl papo hapo kwa mara moja. Ndugu zanguni, katika saumu, wewe uko nje ya nyumbani, uko safarini, uko sokoni, uko wapi, uko ukaingia katika hali ya janaba, sio kwa kujitakia. Sasa sheria inasema si wajibu juu yako wewe kufanya ghusl janaba papo hapo. Masala 1642. Wakati mtu anapoamka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya sala ya alfajiri akagundua kuwa amekuwa muhtalim, basi saumu yake itakuwa ni sahihi, hata kama yeye anajua kuwa yeye amekuwa muhtalim kabla ya sala ya alfajiri. Ndugu zanguni, wewe ulikuwa umelala na katika usingizi umeamka ukakuta umeshakuwa muhtalim, umeshaingia katika janaba. Sio janaba ya kujitakia, sio ya kujamiiana au kujichua, ni kimaumbile ya mwanadamu umeingia katika janaba. Sasa katika hali hiyo unaambiwa saumu yako itakuwa sahihi hata kama utakuwa umeingia kabla ya alfajiri. Masala 1643. Wakati mtu anayetaka kufunga saumu ya kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani akibakia katika hali ya janaba kwa kimakusudi hadi wakati wa sala ya alfajiri, basi hawezi kufunga saumu siku hiyo, na iwapo haikuwa kwa kimakusudi, basi anaweza kufunga saumu ya siku hiyo, lakini kama suala la ihtiyat iepukwe. Ndugu zanguni, mbali na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe ulikuwa unafunga saumu ya kadhaa ya deni ya mwezi wote wa Ramadhani. Sasa ukiwa umeingia katika janaba, basi unaambiwa siku hiyo usifunge. Siku hiyo usifunge, wewe utafunga siku nyingine. Masala 1644. Iwapo mtu anataka kufunga saumu ya kadhaa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani na akiamka baada ya sala alfajiri akajikuta muhtalim na anajua kuwa yeye amekuwa muhtalim kabla ya wakati wa sala alfajiri, yeye anaweza kufunga saumu ya siku hiyo kwa nia ya kadhaa. Ndugu zangu, wewe unataka kufunga kadhaa ya mwezi wa Ramadhani, lakini utajikuta umeamka baada ya sala alfajiri ukajikuta huko muhtalim, umeingia katika hali ya janaba sio ya kujitakia, basi unaweza kufunga saumu yako kwa nia ya kadhaa. Inshallah tutaendelea na masala hizi zilizobakia kuhusiana na kanuni hizi za janaba, haiz na nifas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik a'dahum.